Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu sana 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 katika channel hii ya Neno la Maarifa. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo na kuniwezesha nafasi ya kuweza kushare nawe neno la maarifa. Sifa na utukufu ziende kwa Mungu juu mbinguni, na kwa yote ambayo atayatenda na kuendelea kuyatenda, basi sifa na utukufu ziende kwake katika jina la Yesu Kristo. Lakini ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mume wangu mpenzi Pastor Obedi Katunzi. Mungu akubariki sana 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 kwa kuniombea, lakini na kunitia moyo katika huduma hii ya wanawake. Ninapenda nikushukuru sana sana, shukrani zangu za dhati zikufikie wewe ambaye umekuwa ukifuatilia. Mungu akubariki sana sana sana. Wewe ambaye umeshare, umecomment, umelike, umenishauri, umenitumia ujumbe, umenipigia simu. Mungu awabariki sana na washukuruni nyote ambao mmenipigia simu, ambao mmenitafuta, mmenitumia jumbe mbalimbali. Basi Mungu awabariki sana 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 kutoka nchi mbalimbali. Mungu awabariki sana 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 sana. Leo nina jambo zuri sana ambalo ninatamani kushare na wewe. Lakini kabla ya hapo natamani tuende mbele za Mungu kwa ajili ya kuombea session yetu ya siku ya leo. Baba, ninakushukuru mfalme wa falme, Bwana wa mabwana kwa ajili ya siku ya leo. Ninakabidhi kipindi hichi mikononi mwako, ninaomba Roho Mtakatifu akaniongoze yale ambayo nakusudiwa kusema kwa utukufu wa jina lako ya Bwana, yale ambayo utaleta uamsho wa maombi ya wanawake duniani ya Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, neno hili likawe na nguvu, neno hili likawe na uzito, neno hili Bwana likasindikizwa na uwepo wako na nguvu zako na malaika zako e Bwana, ukae pamoja na kila mtu ambaye anafuatilia kipindi hiki Bwana, na kumwezesha kuweka katika matendo na kuamsha ile ari ya maombi na kiu ya maombi katika maisha yake, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Leo nina furaha sana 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 sana. Kwa nini? Kwa sababu kwanza nina kitu ambacho ninataka nikushirikishe, habari njema sana za ufalme. Lakini pia kuna kitu ambacho Mungu amenipa ambacho nitakwenda kuzungumza nawe kuhusu nguvu ya maombi ya mapatano. Kwa kabla sijaenda kwenye nguvu ya maombi ya mapatano, nataka nikuambie kitu muhimu sana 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 sana. Biblia imetuweka wanawake kuwa waombolezaji. Ukisoma katika Yeremia 9 na mstari ule wa 20 anasema, lakini lisikieni neno la Bwana enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake, mkawafundishe binti zenu kuomboleza, na kila mmoja jirani yake kulia. Kwa maana mauti imepandia madirishani mwenu, imeingia majumbani mwenu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu. My dear, natamani uwe na perception ya kuingia kwenye maombi si kwa ajili ya mahitaji yako binafsi ulionayo, si kwa ajili tu ya vitu unavyotaka kuomba. Kama wewe ni mtu mpya, your first time listener of this program, na hujapitia mafundisho hapo nyuma ambayo nimepitia, ningekuomba sana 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 upitie, kwa sababu hapo nyuma nimeelezea umuhimu sana wa kuombea ufalme. Wanawake ni jeshi kubwa. Wanawake ni jeshi kubwa, na Mungu ametuamini, ametupa nafasi ya kusimama na kuwa walinzi. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo tunatakiwa tulinde katika ufalme wa Mungu. Niseme tu in brief kwamba kuna vitu ambavyo hautakaa uviombee kwenye maisha yako. Why? Kwa sababu wewe unafanya kazi ya ufalme. Lengo langu mimi na lengo la kufanya video hizi ni kuamsha kiu ya maombi ya mwanamke, kuamsha ile nguvu ya maombi ya mwanamke kwa ajili ya kuombea ufalme. I'm telling you my dear sister, ukikaa ukaombea ufalme, ukikaa ukafanya kazi katika ufalme, hautakuwa na vitu unavyovihitaji kutoka kwa Mungu, kwa maana ya kwamba utakuwa na haki zako za msingi ambazo unapewa na Mungu. Kwa hiyo mimi niko hapa nikusisitize uombee ufalme. This is the big assignment ambao Mungu amenipa ya kukusanya wanawake, to motivate women, kuwatia moyo wanawake kuomba.
Na si kuomba tu kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya nini, ni kuombea ufalme, because ufalme umebeba package ya kila kitu. Nimesema kama haujafuatilia hapo nyuma mafundisho hapo nyuma, naomba tafadhali fuatilia hapo. Ukifuatilia hapo kuna video zipo jinsi ya kujibu maombi yako haraka. Ni namna ambayo Mungu ametupa, ametuamini tufanye kazi na yeye. Mungu ametuamini wanawake tufanye kazi katika ufalme wake. Mungu ametupa wanawake nguvu kubwa sana katika ufalme wake, na lazima tusimame kuhakikisha kazi ya Mungu iko vizuri. Kwa hapa tunaambiwa hivi, wanawake tusikie, masikio yenu yapokee neno la kinywa chake, mkawafundishe binti zenu kuomboleza. Kabla sijaingia kwenye somo la leo, ninataka nikupe hizi habari njema, na kabla sijaingia kwenye habari njema, nataka nikupe hint fulani ya muhimu sana sana sana. Nikupe kiu sana ya kuombea ufalme. Mimi nataka nikushawishi, ungana nami tukae tuombee kazi ya Mungu. Ungana nami tuombee ufalme wa Mungu. Ungana nami tuombee kazi ya Mungu. Haya mengine yote yatazidishwa, yote. Biblia inasema katika Mathayo 6:33 kwamba tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote mtazidishiwa. Mengine yote mtazidishiwa. Kwa hiyo leo nina habari njema, nataka nikutie moyo, nataka nikushawishi, nataka nikwambie lengo hasa la hizi video. Hizi video zinalenga kufikia dunia nzima, all around the world, kuwafikia wanawake wa dunia nzima. Najua wanawake wengi ni waombaji, wanawake wengi wamesimama vizuri na Mungu, lakini hii itakuongezea chachu zaidi ya kuendelea kufanya kazi ya Mungu katika ufalme wake, kuombea ufalme wake. Hauhitaji kuleta matangazo umwambie kila mtu mimi naombea ufalme, mimi naombea hichi. Hapana, unahitaji ni kujicommit na kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo dunia sasa mambo yameharibika, mambo yamekuwa ni mengi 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 mengi. It's very unfortunate. Ukisoma pia hapa Yeremia hiyo 9:21 nasema, kwa maana mauti imepandia madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje. Tunatakiwa tuombe. Tunapoombea nchi, tunapoombea ufalme wa Mungu, tunaombea ulinzi wa Mungu juu ya nyumba zetu, ulinzi wa Mungu juu ya ndoa zetu. Ndoa nyingi sasa hivi zina changamoto nyingi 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 sana. Tuna changamoto nyingi sana ni kwa sababu wanawake hawajakaa katika nafasi zao kuomba zaidi, kwa sababu Biblia imetupa sisi nguvu wanawake ya kujenga na kubomoa. Nguvu ya kujenga familia, nguvu ya kujenga ndoa ipo mikononi mwa mwanamke. Mwanamke amepewa hiyo nguvu, na hiyo nguvu inapatikana kwenye maombi. Activation yake inapatikana kwenye maombi, na hasa unapokaa ukaombea ufalme, Bwana anakupa mamlaka na nguvu zaidi ya kuweza kuweka mambo vizuri katika familia zetu na katika maisha yetu. Uovu umezidi. Tuinuke tuombe kwa ajili ya nchi yetu. Tuinuke tuombe kwa ajili ya mambo yanayoendelea ambayo sio mazuri. Mimi nilishtuka majuzi, nilienda Kariakoo, nadhani nilikuwa kuna kitu fulani nilikuwa ninanunua. Yes, ni kitu vifaa fulani hivi vya umeme. Sasa kuna mtu ambaye most of the time huwaga nikihitaji vifaa vya umeme naenda nachukua pale. Kwa sasa wakati nina mizunguko yangu nikawa niko Kariakoo, sikuweza kufika kwenye hilo duka. Nikapiga simu na nikaomba basi naomba hichi na hichi na hichi niletewe, niko mtaa fulani. Sasa wakati naletewa vile vitu ninawasiliana, yule aliye mwenye duka alinipa mtu wa kuniletea vile vitu. Na nilivyofika nikawa nakagua vile vitu vyangu, na kuna vitu ambavyo nadhani vilikuwa vimepungua katika oda ya vitu ambavyo nilikuwa nimeoda. Kwa hiyo nikawa natakiwa kumpigia mwenye duka. Tukanipigia simu. Unfortunately simu yangu haikuwa na chaji, ilikuwa imezima chaji. Kwa hiyo sasa yule aliyoniletea ule mzigo akasema basi sawa, ngoja nimpigie mimi kwenye simu yangu. My dear, I was shocked. Nilishtuka kuona jinsi yule kijana alivyomsave bosi wake. Ni kijana wa kiume, ukiangalia ni kijana mwenye umri wa kati, ni kijana mwenye nguvu zake vizuri, ni kijana ambaye naweza nikasema ni kijana wa kiume, Lakini to my surprise, alivyonipa ile simu, sasa sijajua alijisahau, sijajua, yani sijui ilivyokuwa, ila alinipatia ile simu. Mimi Mungu anisamehe kwa sababu aliponipa ile simu, sasa unapopokea simu huwezi ukaipeleka tu sikioni. Nikajikuta nimeiangalia. Nilipoiangalia ile simu, alichokuwa amemsave bosi wake, nilishtuka. Nilishtuka nikasema, what is this happening? Is this real? Is this real? Eh? Amemsave bosi wake. Bosi wake ni mwanaume, yeye mwenyewe ni mwanaume, lakini ile simu yake ilikuwa imemsave bosi wake. My husband. My husband kwa Kiswahili inamaanisha mume wangu. I was surprised. Nikajiuliza maswali mengi. Au hii simu pengine huyu simu yake iliharibika. Amechukua simu ya mke labda huyo mwenye duka. Lakini ile simu ilikuwa ni ya kwake. Ile simu ilikuwa ni ya kwake. Nikasikitika sana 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 sana. Vijana wengi wanaingia katika mambo ya tamaa, wanaingia katika shida, na hapo unakuta mama amezaa mtoto wake, anajua amezaa mtoto, lakini kumbe mtoto tayari wameenda kumharibu. Kwa hiyo wanawake tunatakiwa tusimame vyema katika nafasi yetu, tukimbize uovu katika jamii yetu, tuombee. Unajua, unapoombea jamii yako, unapoombea kanisa, unapoombea hata wale ambao hawajaokoka, unaombea ufalme wa Mungu. Unaweka ufalme wa Mungu kwenye position nzuri sana, na Mungu anakubariki. Hilo sio somo langu, nilikuwa nataka tu ni introduce habari njema hizi ambazo nimekuambia kwamba wanawake ni jeshi kubwa ambalo Mungu ametuweka kwa ajili ya maombi, na Mungu amenipa neema ya kuweza kushare na wewe, ya kuweza kushare na wewe maombi haya. Na nimekuwa nikipokea simu za watu wengi baada ya lile somo la maombi ya usiku wa manane. Watu wamelipokea kwa wingi sana, na wengine wameshaanza kulitendea kazi na wameona matokeo makubwa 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 sana katika maombi hayo ya usiku wa manane. Kuna wengine ambao wamesema tunatamani tupate namna ya kuomba, namna ya kuomba na mtu fulani hivi, namna ya kuomba. Yani mtu anaona kwamba akiomba mwenyewe sometimes anajaribu kuweka alarm na alarm haisikii, au anaisikia anaizima, kwa anahitaji boosting fulani hivi, anataka mtu wa kuomba naye. Bwana amenipa kibali kufanya maombi saa 8 za usiku. Kwa hiyo katika nchi yoyote ambao uko, ambao unafuatilia, basi ukisikia kujoin nasi, ukisikia kujoin kuomba pamoja saa 8 za usiku East African Time, Marekani itakuwa ni kama 6 PM, ni saa 12 jioni kwa muda wa Marekani, na nchi nyinginezo kama East Africa ni muda huo huo, lakini Saudi Arabia ni the same time pia. Kwa hiyo kwa wale watu wa nchi mbalimbali, wa South Africa pia, watu wa nchi mbalimbali, tutakuwa tuna maombi saa 8 za usiku. Tutakuwa tuna maombi. Katika haya maombi haya ninakuhakikishia, you'll never be the same. Mimi nimeona Mungu akifanya mengi sana kupitia maombi haya usiku wa manane, na niko hapa kwa ajili ya kuomba pamoja na wewe. Niko hapa kwa ajili ya kusimama na wewe katika maombi. Mwanamke, Mungu ametupa vitu ambavyo tunatakiwa tuvitumie. Na pia usisubiri kuingia kwenye changamoto. Kuna watu wengine they want to pray ni kwa sababu wana changamoto. Kuna watu wanalia wako makanisani, wanaomba, unakuta mtu anafunga maombi ya siku 40, lakini hafungi tu kwamba sasa mimi natamani ukaribu zaidi na Mungu. Unajua kitu ambacho mimi nakiona most of the time, Mungu anataka zaidi relationship. Anahitaji zaidi sisi tuwe na relationship na yeye. If you have a very good relationship na yeye, kuna vitu hatutaviomba. Yani vitakuja automatically. Mungu atavileta. Kwa sababu anajua tayari wewe una mahusiano mazuri na yeye.
Na unataka kuwa karibu na yeye. Kwa hiyo Mungu anataka mahusiano zaidi. Tusiende mbele za Mungu tu kwa sababu mpaka ukiwa na shida fulani, ukiwa na changamoto fulani ya ndoa ndio unakuwa very active kwenye maombi. Hapana, inabidi tumuombe Mungu, tumpende Mungu, tuwe na muda naye hata kama hatuna shida yoyote. Ukisoma katika kitabu cha Yona mlango wa 2 na mstari wa 7 anasema, roho yangu ilipozimia ndani yangu, nalimkumbuka Bwana, maombi yangu yakakuwasilia katika hekalu lako takatifu. Tunaona Yona hapa, baada ya kuwa kwenye changamoto ndio anaingia kuomba. Hapana, hapana. Tunatakiwa tutengeneze mahusiano na Mungu like every day, like every day. Relationship yetu na Mungu lazima iwe very very strong. Na inakuwaje relationship very strong? Kwa kuomba, kwa kuingia katika maombi, kukaa katika maombi ya usiku. Maombi ya usiku ninaweza nikasema ni maombi ya kujidhabihu, because wakati wengine wamelala, wakati wengine wamepumzika, wakati wengine wanafanya mambo mbalimbali, wewe uko macho. Uko macho. Na sio tu kuombea mahitaji yako, na sio tu kuombea vitu unavyohitaji, ni kuombea ufalme. Kwa niko hapa kukushawishi, ingia kwenye maombi ya kuombea ufalme. Kuna mambo mengi sana yatakaa vizuri. Kuna watu wana shida mbalimbali kwenye ndoa zao. Kuna watu wana shida mbalimbali kwenye maisha yao. Kuna watu wanahitaji wenzi, nenda rudi, go and back. Maombi haya ya usiku wa manane ndiyo sehemu yake. I guarantee you. Mathayo 21 na mstari ule kuanzia 21 pale. Bwana Yesu akasema, akanawaambia wanafunzi wake kwamba sio tu mtini, walikuwa kwa surprise kwamba kwa nini amesema tu mti ukauke umekauka. Akamwambia listen, sio tu mtini ukauke, mkiamini mnaweza mkasukuma huu mlima, mkawaambia ondoka ukatupwe baharini, na ule mlima ukaenda kutupwa. Kusoma mstari ule 22, hiyo hiyo Mathayo 21, anasema ombeni, aminini, mtapokea yale mnayoyaomba. Kwa hiyo tunaenda mbele za Mungu kuomba. Tunakwenda mbele za Mungu kuomba. Timotheo wa kwanza 5 na mstari wa 5 anasema, basi yeye aliye mjane kweli kweli, ameachwa peke yake, huyu amemwekea Mungu tumaini lake, naye hudumu katika maombi na sala mchana na usiku. Tunaona huyu alikuwa ni mjane, anadumu katika sala mchana na usiku, mchana na usiku. Waefeso 6:18, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote. Unapoombea watakatifu, wewe unadili na ufalme, unatengeneza relationship yako na Mungu. Kwa hiyo Mungu lazima afanye vitu kwenye maisha yako. Lakini pia wanawake tumepewa nafasi kubwa sana na Mungu, kubwa sana Mungu, kubwa sana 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 na Mungu. Kusoma katika Wakolosai 1:9 anasema, kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa roho. Kwa mwanamke, kwa nafasi ambayo Mungu ametuweka, lazima kuomba maarifa. Lazima kuomba maarifa. Tujazwe na maarifa. Maarifa hayapatikani hivi hivi, maarifa yanapatikana kwa kuomba. Biblia inasema kwamba mwanamke mpumbavu anaibomoa nyumba yake mwenyewe. Tunahitaji maarifa ya kimungu ili tuweze kulinda ile kusudi ambalo Mungu ameliweka kwenye maisha yetu. Kwa hiyo nipende kukualika, hiyo ilikuwa ni just introduction. Nimeongea kwa kirefu sana kwa sababu nilikuwa nataka niweke msisitizo, nikukaribishe katika maombi hayo ya usiku wa manane. Tafadhali sana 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 shiriki maombi hayo, na hakika hautobaki kama ulivyo. Bwana atakwenda kukutendea mambo makubwa. Biblia inatuambia si wanawake ni walinzi. Kuna mambo yameharibika si kwa sababu yanatakiwa kuharibika, ni kwa sababu mwanamke hajasimama vizuri kwenye nafasi ambayo anatakiwa kusimama. Mungu ametuamini, Mungu ametuweka kwenye nafasi ambayo ni ya ulinzi. Lazima tukae vyema, nafasi ya ujenzi. Hii sio somo langu hapa leo, lakini nasikia uzungumzia kidogo. Mungu ameweka, amesema mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba yake. Kwa hiyo ambaye ni mwerevu anajenga. Kwa hiyo Mungu ametuamini wanawake tunaweza kujenga, lakini kama hatutakuwa makini katika maombi inaweza ikaleta kubomoa. Kwa hiyo Lazima tuingie katika maombi. Kwa ni kuombe, ni kushawishi, kaa kwenye maombi hayo na Mungu akubariki sana. Sasa leo ninakwenda maombi hayo yatakuwa yanarushwa live kuanzia saa 8 usiku kama nilivyosema. Leo nina kitu cha muhimu sana ambacho nataka nishare na wewe mtu wa Mungu, nguvu ya maombi ya mapatano. Kuna vitu vingi ambavyo umemuomba Mungu for many years. Umejaribu kuomba kwa miaka mingi. Nikwambie, maombi haya yatakupa majibu ya haraka sana. Mathayo 18:19 nasema, tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kupatana. Wawili wenu watakapopatana watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Hapa tunapewa msisitizo zaidi wa mapatano, maombi ya mapatano. Kuna vitu ambavyo umemlilia Mungu miaka mingi, nikuombe, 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 nikuombe. Ingia kwenye maombi ya mapatano. Tafuta mtu unayemwamini ambaye unaweza ukashare naye, omba naye maombi ya mapatano, yana nguvu sana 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 sana. Kwa ambaye umeolewa, kama mume wako ameokoka, muwe mnafanya maombi ya mapatano, makubaliano. Mwambie Mungu tunaombea hichi na hichi na hichi, Mungu tunaombea, mfanye kwa umoja. Ndio maana and that's why shetani huwa anaipinga sana ndoa. Wewe hapo ni shahidi. Kama uko kwenye ndoa, baada ya kuingia kwenye ndoa vita zikawa nyingi, vurugu ni nyingi. Why? Ni kwa sababu shetani anajua nyie watu wawili mkijiunga nyie mtakuwa watu hatari sana katika ufalme wa Mungu. Na shetani hataki. Hataki. Kwa hiyo ndio maana unakuta hata ndoa nyingi zinapofungwa ndio vita zinainuka zaidi. Unashangaa hata kiuchumi, hata kwa sababu nini? Shetani anajua mkiambatana wawili, you're going to be dangerous people. Mkiambatana wawili katika kumpenda Mungu na kufanya kazi ya Mungu wawili, shetani anaumia. Ndio maana ni muhimu sana sana, sio kwa ajili ya wanandoa hii, lakini sio kwa ajili ya wanandoa pekee, lakini nimesema hata kama hauna ndoa, find someone ambaye unaweza ukamwamini ameokoka na mkasimama naye kwenye maombi, utajibiwa haraka sana, haraka sana. Mungu atafanya mambo ambayo umekuwa ukiomba mwenyewe for long time. Ukifahamu siri, maombi ya mapatano is very important. Lakini unaweza ukasema sasa mimi pengine nina ndoa, mwenzangu yeye haamini, tunafanya nini? Bado una nafasi. Bado una nafasi ya kutafuta mtu ambaye unamwamini na ukaomba naye. Maombi ya mapatano yanajibiwa haraka sana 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 sana. Kwa wale ambao wamefuatilia video za nyuma, nilitoa ushuhuda. Mungu aliweka ndani yangu msisitizo mkubwa wa kuombea ufalme, na nikawa nimeweka program ya kuombea kanisa na kuombea kazi ya Mungu. Kila siku ya Alhamisi na Jumamosi nilikuwa na kesha. Lile lilikuwa rahisi zaidi na liliweza kufanikiwa kwa sababu nilimshirikisha rafiki yangu ambaye nilimwamini na tunamwamini Mungu pamoja na niamini ameokoka. Nikamwambia mimi moyoni mwangu ninasikia 1 2 3. Tukakubaliana Alhamisi na Jumamosi tunafanya maombi. Isingekuwa rahisi kama nafanya mwenyewe. Maana unapokuwa mwenyewe, saa nyingine unaweza ukaingiwa na uvivu fulani. Commitment inaongezeka mkiwa mnafanya mapatano. Commitment inaongezeka. Hata let's say kwamba mnafanya mfungo, labda mmepatana wawili, hata ukitaka kufungua utasikia kama roho inakwambia hapana, tumekubaliana. Lakini kama ukifanya kitu mwenyewe mwenyewe ni rahisi sana. Inafika saa 6 unaahirisha mfungo, njaa leo imekuwa kali, nitafunga kesho. Lakini kama ni maombi ya mapatano itakupa nguvu zaidi. Wawili ni much more better. Omba, mwambie Mungu akupe watu sahihi wa kutembea nao katika maombi. Unahitaji watu sahihi wa kutembea nao katika maombi.
Ukisoma katika Mhubiri 4 na mstari wa 9 nasema, afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao. Kwa maana wakianguka mmoja wao atamwinua mwenzake, lakini ole wake aliye peke yake angukapo, wala hana mwingine wa kumwinua. Maombi ya mapatano yanasaidia. Mfano, umepatana kuomba usiku, kama maombi ambayo tunafanya sana ni usiku. Ukijisikia kuchoka, ukijisikia lakini hapana, niko peke yangu, ninaona kama ninasinzia. Lakini mkiwa wawili mko kwenye maombi, utasikia kutiwa nguvu zaidi kuendelea na maombi. Kwa hiyo ni very very important. Maombi ya mapatano, nimesikia mzigo sana nikwambie kuhusu maombi ya mapatano. Kuna mambo mengi umemlilia Mungu for long time. Jaribu kutafuta mtu sahihi, omba naye. Omba naye, mtu unayemwamini, share naye, omba naye na ufanye kwa uaminifu. Haya maombi yanajibiwa haraka sana kwa spidi. Nataka nikupe ushuhuda wangu. Nilikuwa na project fulani nafanya. Nadhani kwa wale ambao nimepitia videos hapo nyuma, mmeona nilikuwa ninatamani sana kuwa mfanyabiashara na nilishaanza kuwa mfanyabiashara ambaye ni kwa kiasi fulani naweza nikasema nilikuwa nimefanikiwa. Kwa hiyo nikawa nimeanza project fulani hivi, na hiyo project ilikuwa ni project ya hela nyingi sana na ilikuwa inahusiana na viwanja. Ilikuwa inahusiana na viwanja. Kwa hiyo ilipofika point kwamba muda huu natakiwa nianze kuuza hivyo viwanja, muda wa kuanza kuuza viwanja kukatokea mambo mengi sana. Kukawa kuna vitu vingi hapo katikati vimetokea. Ikapita miaka mingi hapo katikati. Miaka mingi toka 2014 mpaka elfu mbili na ni karibu miaka 10, tuseme miaka 9 au ngapi. Kutafuta, kwa kuna mambo mengi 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 mengi. Na kutafuta wateja wa viwanja, yani mtu unaweza ukamkopesha, angalau anakulipa hata kwa mwezi kidogo kidogo kila mwezi, lakini bado ilikuwa ni shida. Lakini when I realized, nikakumbuka hii silaha, maana maombi ya mapatano ni silaha mojawapo ya vita, ni silaha mojawapo ya kujibiwa maombi kwa haraka. Kwa nikamwambia mume wangu kuhusiana na hili, tukaliombea kwa mapatano. Tukaliombea kwamba sasa tunataka Mungu alete breakthrough. Enough is enough. Kwa nini miaka karibu 9 wateja wanapatikana, wanalipa, wanasuasua, yani hivyo? Hapana. Kwa tukaingia kwenye maombi ya mapatano kwamba sasa this time around tuombee hili swala mimi na wewe. Tukaliombea lile swala kwa mzigo. Unajua saa nyingine unaweza ukawa una issue ambayo inahitaji maombi na una neglect tu, unasema hii issue hii inabidi swala fulani likae vizuri kwanza ndo nianze kushughulika nao. Lakini kumbe ni issue ambayo inahitaji spiritual attention. Spiritual attention tena ya maombi ya partnership. Baada ya kufanya maombi yale na tukapatana kufanya maombi yale, I'm telling you, ilikuwa inafika kipindi wateja wanaokuja kununua viwanja ni kama like mpaka nikaa naogopa saa nyingine, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nimekitafuta for long time alafu sikuwa nimekipata. Nilipofanya maombi serious ya mapatano na mume wangu, Bwana akafungua hili katika maisha yangu, akafungua ile project, ikafunguka sasa, ikafunguka and vitu sasa vikawa vinaenda vile ambavyo vinatakiwa viwe. Kwa hiyo ninatamani sana find the way ambavyo unaweza ukapata connection ya kufanya mapatano katika maombi. Kuna kipindi fulani pia nilikuwa na changamoto kweli kweli, changamoto sana, changamoto sana sana, singeweza kuisema hapa moja kwa moja, lakini ilikuwa ni changamoto sana ambayo ilikuwa imenipata, na nikasema Bwana, kwenye hili ninahitaji partner wa maombi. Mungu ni mwaminifu. Nashukuru Mungu for all those ambao wamekuwa na mimi katika maombi ya partnership. Mungu awabariki sana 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 sana. Kwa hiyo nikapata mtu ambaye ninaomba naye usiku. Kipindi hicho nikiomba hata nguvu ya maombi nilikuwa sina.
Nguvu ya kuomba nilikuwa sina. Kwa hiyo ile partnership na ikawa inanipa ujasiri zaidi. Kuna muda unahisi kama unakata tamaa, kuna muda unaona kabisa kama vitu vile haviendi, lakini partnership. Sasa partner huyo mwingine sasa hakuwa mume wangu, ilikuwa ni partner mwingine tu ambaye nilikuwa naomba naye kushirikishana jambo hilo. Kwa hiyo kimsingi tunahitaji sana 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 kutiana nguvu katika kuomba. Kuna mambo mengine I'm telling you hutaweza mwenyewe. Utahitaji mtu akubebe mzigo, utahitaji kubebeana mizigo, tutahitaji kuombeana kwa mzigo kweli kweli. Kwa hiyo ni shukuru sana kwa ajili ya wale ndugu ambao nilikuwa nafanya nao partnership za maombi mpaka nikavuka yale ambayo nilipashwa kuyavuka. Bwana akanivusha. Kwa sababu gani? Kuna muda hautakuwa na nguvu za kufanya mwenyewe. Kuna muda utahitaji kuinuliwa na mtu. Kuna muda your spirit might be very low, inahitaji kuinuliwa na neno la maombi ya mtu mwingine ambao sio mwenyewe. Kwa hiyo nataka nikushawishi sana sana na maombi ya partnership, na Mungu akupe watu sahihi wa kuomba nao, watu sahihi ambao watakubebea mizigo yako, watabeba kama vile ni la kwake, atakubebea jambo. Kuna watu mimi nimekutana nao kwenye maisha yangu, utamwambia jambo lako atalibeba kama vile linamhusu yeye, kama vile ni la kwake. Tofauti na mwingine unaweza kumwambia changamoto yake yako, na badala ya kuiombea ikawa tena naye tena anawashirikisha watu wengine, for ni kama anawashirikisha kuomba, lakini not really. Kwa hiyo nina kutia moyo sana sana katika maombi haya ya mapatano. Maombi ya mapatano. Kuna jambo ambalo umeliona ni gumu kwenye maisha yako. Kuna jambo umelipambania sana, nikuombe, tafuta mtu wa kuomba naye, mwaminifu, anayempenda Mungu. Omba naye, omba naye, alifti imani yako, akusaidie, kwa sababu hata vita, unajua unapokuwa una vita, kuna maombi yale ya vita, yale ya kunyang'anya, huwezi kuwa mwenyewe. Ni sawa utakuwa na malaika, ni sawa Roho Mtakatifu atakusaidia, ni kweli, lakini unapokuwa na mtu ambaye anaendelea kukulift up, mnaendelea kuomba naye, mnaongeza nguvu, power ya maombi inakuwa nguvu, inakuwa kubwa, na ushindi unakuwa mkubwa zaidi. Nikushukuru sana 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 kwa kufuatilia session hii, na Mungu akubariki, na nikukaribishe katika maombi hayo ya saa 8 za usiku. Hakika Mungu atakutendea mambo makubwa. Mungu akubariki sana. Kwa mawasiliano zaidi namba 0712699762. Hiyo namba inapatikana WhatsApp, lakini hiyo namba vile vile inapatikana katika call za kawaida. Mungu akubariki sana sana sana. Tukutane tena wakati mwingine, Mungu akipenda. Amen.